Ndio amekupa hela. Sasa gari iko wapi? Alafu nakutana huyu mlinzi huyu anaanza kunisumbua sumbua huyu. Si huyu mlinzi wako, hebu mwambie basi. Vina muda. Siki hapa. Yaani mwaka mmoja nimekula mizinga kama minne. Kwa kweli serikali mniangalie, mnipe tuzo. Mnipe tuzo ya mizinga Tanzania. Mpiga mizinga bora. Alafu nashangaa jeshi mnashindwa kunipa fursa. Ebu mizinga minne na niko hai. Sijachubuka, sijafanya nini? Mnanichukulia poa. Hii ndio maana halisi ya mjeshi kofia. Ni mizinga kila kukicha. Yaani mimi mizinga ni mingi kuliko usalama wangu. Yaani half by half. Habina muda hivi. Cha kushukuru ni kwamba hii clown haina mdomo. Ingeongea mengi. Ingepewa mdomo hii. Unasikia? Hii clown ingepewa mdomo kwa hii hali. Laida anakuachia hiki kigari, utajua mwenyewe unakifanyaje. Kiwa kizima nitakija, kishindika basi. Nachojua mimi havinihusu. Naliweka hili gari hapa Mission Insurance. Nyesi ndo mnikatia bima. Mliakanyaga mjeshi kofia, ni mizinga kwenda mbele. Kamata kigari mtajuana nyewe na watu wa bima, mtajuana kwa nyewe. Njoni mlipe hili gari, mlipe changu likiwa zima, afu stay tuned, mzinga mwingine unafuata. Jeshi kofia unamjua. Laida, nachotaka ni gari langu liwe zima. Utajuana wewe na watu wa bima, watakulipa huko huko. So mnajifanya eti kila mzinga mnalipa. Mtu akishakata bima, lipeni na huu. Yaani huu nimewapa wa kwanza. Utakaofuata tutaona. Nimeanza na huu tuone kama mtaulipa kwanza. Yaani kitu katika siku ambayo nitamuonyesha kitu alichonipa mama, nitakachomuonyesha Laida alichonipa mama, nikute gari yangu aje tengamaa. Maana naye ajifanyaga ni mwewe. Hodi. Naomba njia kidogo.
Wapi mzee?
Ndani humu.
Kuna nini?
Kuna nini? Kwani mnatengeneza manini?
Kuna utaratibu wa kama unataka kuingia ndani.
Mimi sitaki utaratibu, nataka gari. Nileta gari langu ndani.
Ah, kuna utaratibu. Upate gate pass labda kama unataka kuingia kuona gari yako.
Wewe ni mwehu gate nini?
Gate pass ni basi huwezi kuingia ndugu yangu.
Sasa mimi niingia gate pass mimi ni gari. Wewe kwani unijui bana? Wewe niangalie kwenye mitandao.
Kuna utaratibu, mimi sikujui.
Utaratibu gani wewe?
Sikujui mzee. Kama unataka mpigie wewe bosi wako aliyokutuma kuchukua gari yako.
Bosi wangu, bosi wako. Mimi ni mteja, unaniambia mimi bosi wangu.
Sawa basi, leta gate pass, maana mimi nazingatia.
Gate gani wewe? Gate pass gani wewe?
Sasa huwezi kuingia ndugu yangu.
Ah, basi naingia nifunga pingu nisichukue kitu chenu. Si mtanisachi nikitoka.
Huwezi kuingia. Huwezi kuingia nishasema.
Kwani ninachofia nini? Anyway, nampigia Laida.
Mpigie, mpigie.
Aishi, mbona kwa kiburi wewe?
Mpigie bro.
Ukidumu kazini wewe. Tulia.
Mpigie, mpigie.
Unanigomea mimi, unajua mimi ni nani?
Sawa, mpigie.
Kwani Laida hajapewa hela na bima?
Sijajua wewe mpigie.
Bima sio amempa hela? Mission Insurance hawajaja hapa.
Ukimpigia anipe maelekezo yeye.
Maelekezo gani wewe? Kwanza tukiwa ndio mpigie Laida, mimi nampigiaje Laida?
Mpigie, mpigie. Sina dakika, sina salio la kumpigia mzee.
Una hata salio kweli gari imetengenezwa hii. Bima sio amewalipa, hajawapa hela ya bando.
Hizo sijui, ukimpigia atakwambia.
Ah. Mission Insurance washa clear. Hivi Laida unatafuta nini? No, sio niwe mpole. Gari nimeleta gari langu. Mission Insurance hawajakupa hela wewe. Ndio amekupa hela. Sasa gari iko wapi? Alafu nakutana huyu mlinzi huyu anaanza kunisumbua sumbua huyu. Si huyu mlinzi wako, hebu mwambie basi. Anaita masuala ya ajabu. Ongea naye. Wewe unazuia watu sio wajua.
Yesu. Vipi huyu jamaa anazingua hapa? Ah, oh, asubirie hapa atolee gari yake, si ndio? Haya, sawa sawa. Sawa. Subiria hapo gari yako inatolewa nje hapo, subiria.
Siku nyingine mwe mnauliza.
Subiria bro.
Toa gari hapo nje wewe.
Hapa nisubirie mzee wangu. Vipi babu?
Toa kama sijalichana hili. Bima amelipa mnazumbaza. Mtakichana hapa si Laida na chana kinabaki ka painting. Futa hapa Laida. Gari si ilikuwa imenania hapa. Oh, ametengeneza bima, ametengeneza Laida. Bima wamelipa hela, Laida ametengeneza. Kweli nimeiona nguvu ya hela. Mimi nijua itotengenezeka tena. Wewe ukilibamiza wewe mjinga wewe. Angalia huko. Isiguswe na mtu yeyote.
Ewana, hawa ni Mission Insurance. Hawa ni Mission Insurance. Wametia hela. Nimekula mzinga kabla ya mwaka kuisha. Mwaka unapinduka na kuja na chombo kipya. Imepigwa rangi, imenyoshwa bodi, imewekwa taa mpya, pigwa kila kitu. Huu nyama wote unaona ni kutoka Magomeni kwa kijana mtoto mdogo, mtoto wa Mama Laida. Mtoto wa Mama Laida ndio kafanya hii kazi. Unaona kabisa taa imenyoka, bodi imenyoka, rangi imenyoka, imesimama. Mission Insurance. Niwaahidi tu ndugu zangu, nimewaamini, mliniahidi kwamba nikipata mzinga wote mnanilipa. Nimeamini. Laida sio amekulipa hii hela? Ngoja bwana nimuulize Laida. Sasa kaka, gari yangu nimeipata, nimeiona. Umefanya kama alivyokutuma mjeshi kofia. Nimekiona kitu alichokupa mama. Mama Laida amezaa. Kwa nilichokiona hapa, Mama Laida amezaa. Mungu ambariki kwa kweli. Hakuzaa kibaka, hakuzaa mwehu, amejizalia kalaida kanaturekebishia magari. Baada ya kusema hayo, najua bima amekulipa kaka. Na mimi ndo nimekufanyia. Bila mimi kwa gari langu kuharibika ungepata hicho chochote kitu kaka. Tumia hata bando hapo. Tuma bando. Hutaki. Hutaki. Hakuna ijuae kesho. Huwezi jua nikipata mzinga mwingine sikuletei gari. Hii riziki nawapa watu wengine. Mission Insurance wamekudhulumu kwani? Wamekupa hela yako yote. Basi igawike kaka, nipe hata 3,000 kama sio 5,000. Umegusa hata 10,000 sio mbaya. Tuma ndugu yangu kwa namba hii. Ndugu zangu, hawa ni Mission Insurance, wanapatikana hapa Dar es Salaam, kokote hadi mikoani tunatuma. Hii mpaka mikoani tunatuma. Bana, nilipata mzinga wa kwanza, nikapata mzinga wa pili, wa tatu, yote Mission Insurance wamerekebisha gari yangu. Mnavyoiona mara kwanza ilivyoharibika, ilikuwa imesagika kote hapa hivi. Nadhani mnajua ilisagika kama mnavyoona hapo. Lakini kwa sasa hivi nilileta kwa Laida, nikamwambia Laida, andika kila kinachohitajika, kosti zote, hata kama ni milioni 20. Wapo watetezi wangu na si wengine, ni Mission Insurance. Wametia mkono, wameweka fedha, gari imekamilika. Itosha kusema wiki ijayo naenda Mbeya na nitapita mlima Kitonga. Mission Insurance kazi yenu ni kubwa, ni moja. Niombeeni sasa kala mzinga pale. Ni kila mzinga ni simu moja tu. Mission Insurance. Ingia WhatsApp, kuna picha nimekutumia. Mnaingia kosti tena. Uzuri unachokubali wenyewe hawakatai kosti. Yeah, hawakatai kosti. Chuma hii hapa, mwambo hapa. Eh bana, Mission Insurance na wakubali sana, mmetisha ndugu zangu, unyama ni mwingi. Eh bana, kama una gari lako unataka kukata bima. Mimi nikata bima kubwa, nikata bima kubwa. Nimeharibu gari yangu, amenitengenezea, na hata niliyembamiza naye katengenezewa gari yake pia. Kwa hiyo tumelipwa wote. Mimi niliyeharibu gari na niliyemharibia pia naye gari yake imetengenezwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Mission Insurance hawana mbambamba. Yaani wenyewe wanamwaga fedha. Laida sasa hivi amejaa hivi keki jamaa sasa hivi ni mitungi. Eh bana, niondoke mie. Toka na wewe. Nyie mshamaliza kazi yenu kutengeneza, wanakaa kwenye gari. Unakaa kwenye gari la mjeshi kofia.